Upendo haupo hivi hivi bila gharama. Ukisikia mtu anasema nakupenda, kwa lugha nyingine niko tayari kukugharamia. Yaani ukiona mtu anasema I love you, umuulize mara mbili mbili, serious, do you love me? Akisema yes, mwambie unaelewa definition ya love. Unajua watu wanafikiri love ni neno la mchezo, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanasema I love you wakati na baada ya kumwambia na kutamani you. Unajua kuna tofauti ya kupenda na kutamani. Kutamani ni kitendo cha muda mfupi, unaweza ukakidhi tamaa yako kwa wakati huo, alafu usikitamani tena. Uliwahi kuona anasema natamani leo nile kiti nani pork na ndizi natamani. Alafu analeta hiyo pork, anakula vipande viwili, anasema ai, yani nimesatisfied. Kwa sababu ilikuwa tamaa. Tamaa inaisha haraka. Tamaa unakitamani kitu kwa sababu ya kitesti, lakini ukikiweka mdomoni ukakila unagundua kumbe cha kawaida. Amen. Kuna watu, Mama Bishop ameshika kakikombe hapo, samani na kutolea mifano kwa sababu wewe dada yangu, mama yangu, halafu huwezi kuchukia, hata ukichukia huwezi kunifukuza. Nimeshafika. Kuna watu wanamuona hapo Mama Bishop ameshika kikombe, si ndio? Hebu nyenyua juu hivi. Mnaonaje maji hayo? Si unayatamani? Sema tu ukweli. Mumuulize jirani yako, sema ukweli. Ukiona namna hii hauyatamani kweli? Lakini kwani unayatamani? Kwa sababu unayahisi kama yatakuwa na kasukari, kama yatakuwa na kalimau, kama yatakuwa na kanini, mpaka unasikia hako, yani hayo maji, yani nikiyapata. Lakini Mama Bishop akikupa ukapiga mdomo mmoja unagundua kumbe ya kawaida tu. Sasa kwa sababu unayatamani. Kwa hiyo kuna kutamani na kupenda. Upendo ni zaidi ya kutamani, kwa sababu upendo ni gharama. Ndio maana unaona hata Mungu mwenyewe anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ni hakuutamani ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Lakini tunajuaje aliupenda?